Hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na utawala wa Israel unaendeleza nia yake ya kutaka kuwa na kituo cha kijeshi kaskazini mwa Somalia kupitia eneo lililojitangazia uhuru wake la Somaliland, suala ambalo linaleta uwezekano mkubwa wa kuongezeka hatari za kiusalama baina ya nchi za ukanda huo. Kwa mujibu wa Middle East Eye, utawala wa Israel unaelekeza macho yake kwa sasa katika eneo la kaskazini mwa Somalia kwa shabaha ya kuwa na kituo cha kijeshi kitakachokuwa kinaangalia kwa karibu safari za baharini za lango la bahari la Bab al Mandab la nchini Yemen. Katika mkabala wa suala hilo, utawala huo unapanga kuitambua rasmi Somaliland kuwa ni nchi licha ya sheria zote za kimataifa kuonyesha kuwa eneo hilo ni eneo ambalo haliwezi kutenganishwa na maeneo mengine ya Somalia. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa njama za kuweka mikataba na kujaribu kutambua uhuru wa Somaliland zinahatarisha usalama wa nchi za eneo hilo zima, lakini pia huenda ni katika ujanja wa Waisrael wa kulazimisha Somalia itambue uwepo wa dola ya Israel katika eneo la Asia ya Magharibi. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi.